Lakini ukijaribu kuangalia Tanzania Prisons inaonekana kwamba lile pira gwaride ambalo lilikuwa limezoeleka kuonwa na watu jana ni kwamba baada ya Yanga kusawazisha ni kama walipotea.
Yeah, kwa sababu Yanga walikuwa better. Nafikiri waliamua kuweka mpira chini na kutoshindana nao matumizi ya nguvu Tanzania Prisons. Na hata Tanzania Prisons walikuwa wale wasema mpira gwaride. Nafikiri jana pia nao walikuwa wajaribu kucheza mpira. Ya walipunguza matumizi sana ya nguvu wakaamua pia kucheza mpira. Elfadhili kwenye midfield alikuwa anacheza vizuri sana. Jeremia Juma goli akilipa mgongo, mara chache sana kuona wachezaji wa Kitanzania ambao goli kalipa mgongo na bado ana operate vizuri sana. Alikuwa anaweza kutani kushoto au kulia, anaondoa pressure kwa midfield wake. Walikuwa wakimpa mpira juu ya jinsi gani ya kukaa nao angalau hata kwa sekunde 5, 6, 7 hivi, ni inasaidia sana. Kwa kuna muda aliamua kuweka mpira chini na kucheza kwenye midfield, aliamua kucheza wakivuka mstari wa kati, kama wanajaribu kupiga high ball wachukue second balls. Lakini Yanga tu walivyoamua nao kuona okay, kumbe hawa wanacheza mpira, ngoja sisi tucheze football. Mpira ukawekwa chini, nilikuwa namuona kulikuwa na Diki, kulikuwa na Saido pamoja na Aucho, ni kama vile ishara mkono kwamba tulieni tuweke mpira chini tucheze, tuache kupiga mipira ya juu, kwa sababu kama wangeendelea kupiga mipira ya juu nafikiri mshindi angekuwa ni mmoja tu. Tanzania Prisons ana enjoy sana battle za mpira wa juu. Kwa hiyo Yanga walivyoamua kuweka mpira chini, kuanza kutengeneza combination play, nafikiri ilikuwa too much. Muda mwingine unahitaji extra movements, unahitaji movement zaidi kutoka kwa wachezaji wako, kwa sababu wakati kuna muda Bakari anaipiga mipira mirefu, Diki anapiga mipira mirefu, hakukuwa na movement za kutosha mbele. Kwa wachezaji wengi wa Yanga walikuwa static. Kama mimi ni center back wa Tanzania Prisons, na enjoy hivyo kama hakuna movement mbele yangu wala nyuma yangu, yani kila kitu nakiona mbele yangu, maana yake naenda tu kuiattack ile mipira hewani. Lakini baada ya movement kutokea, nafikiri kitu ambacho Nabi alikifanya na ambacho mimi nimekiobserve na nampa tiki nzuri sana ni jinsi majukumu alivyoweza kuyadefine majukumu ya Saido pamoja na Feitoto. Kwenye karatasi ukiangalia hivi ile list ya wachezaji na formation unamuona Feitoto kwenye namba 10. Maana kwa namba 10 obvious utajua labda huyu ndo atakuwa na jukumu la kuchezesha timu. Lakini alichokifanya ni kwamba Saido ndo atakuwa na jukumu la kuchezesha timu. Feitoto kazi yako itakuwa kufanya runs, ukifanya mikimbio ndani ya penalty box na kumalizia chochote kinachotengenezwa. Kwa Saido alikuwa anatokea upande wa kushoto afu anaenda kwenye half space. Hakuna sehemu ngumu sana kwenye kuzuia kama wachezaji wakiwa kwenye maeneo ya half space. Namaanisha kwamba eneo la winga na eneo la kiungo katikati, lile ndo half space yenyewe. Na ndio sehemu ambayo Saido alikuwa ana operate pale. Kwa kama wewe ni fullback wa kulia wa Tanzania Prisons, unajiuliza niende pale ndani nimfuate Saido, huku pembeni ata overlap Bryson.
Bryson.
Center back wa timu pinzani ni step in nimfuate Saido, nitaacha space, Feitoto ataenda kuishambulia ile space. Kama wewe ni Elfadhili ukisema udrop deeper uende kumfuata Saido, maana yake Aucho atakuwa free.
Aucho anasogea.
Kwa lile ni eneo ambalo sio tu Tanzania, katika world football ukipata wachezaji wanaweza kuoperate vizuri kwenye half space, ni sehemu ngumu sana kummaki, lakini pia kwa mtu anayecheza pale ni rahisi, ni ngumu sana yeye kupoteza mpira kwa sababu yuko eneo ambalo ana option karibia sita za kupiga pasi. Anaweza akapiga kushoto kwa Bryson, anaweza akapiga kwa Feitoto akifanya mkimbio kwenda ndani, anaweza akapiga kwa Makambo, anaweza akauhamisha mpira kwenda kwa Juma au anaweza akapiga back pass.
Na kitu kingine Na anaweza akapita mwenyewe.
Na anaweza akapita mwenyewe.
Na hiyo kupita mwenyewe ndio ile watu wanabishana mpaka sasa hivi mitandaoni. Was it a penalty au sio?
Not for me.
Aliamua kupita yeye mwenyewe Saido.
Yeah.
Ndio.
Akabanwa katikati na mtu mmoja na mwingine. Nimeangalia video leo vizuri. Mwamuzi angeweza kutoa penalty kama angekuwa na VAR. Kwa sababu Saido alikuwa yuko mbele, nilikuwa nimeangalia taji ameposti, alafu mtu alikuja akamgusa, alikuwa ametokea kwa nyuma, haikuwa shoulder to shoulder. Kama kungekuwa kuna VAR, lakini katika ile quick macho ya haraka, naked eyes, unaona kama vile Saido alijikwaa mwenyewe.
Mazingira ya goli la kusawazisha la Young Africans, Feisal Salum Feitoto, unajua kabla ya kusifu uhodari wake wa kuziona nyavu kwa kipindi cha hivi karibuni, kitu gani ambacho kilikuwa extra zaidi Kwa Young Africans kupata upenyo na kuweza kusawazisha lile bao.
Nafikiri extra ni wachezaji wa Young Africans jana kuweza kuadapt kwenye mazingira yote mawili. Kwanza kuwa na ule uthubutu wa kusema kwamba anaweza akacheza mpira chini kwa Prison, lakini sometimes mpira ukiwa hewani pia kusema pia sisi tunaweza tukapambania mipira ambayo ipo hewani. Maana angalia mazingira ya assist, mpira wa mwisho kuguswa kabla ile goli ilikuwa ni Aucho nafikiri. Aliugusa ule mpira hewani kwa kichwa, si mpira ambao ulikuwa ni wa chini, na sio kwamba kulikuwa hakuna mazingira ya 50-50. Kulikuwa kuna wachezaji wawili wa Prison pia ambao walikuwa wanaweza kwenda kugombania ule mpira hewani. Ni hivyo tu, tatizo walikuwa wawili, inawezekana walitegeana, akajua kwamba labda kuna mmoja angeenda kugombania na yule mwingine akamtegea mwenzake. Aucho akatumia hiyo advantage kwenda kugonga ule mpira kwa kichwa ukaenda kwa Faisal. Na Faisal kama alivyozungumza George kwamba yeye kazi yake si ku playmake team, amepewa hiyo ruksa ya kufanya forward movement nyingi, kunusa hatari ambazo zinaelekea kwa mpinzani, na huo uwezo anao sana. Jana amefanya, nafikiri amefanya majaribio kadhaa, zipo ambazo amekosa, lakini ile ya goli ndio ambayo ameipata. Kwa hiyo si tu kwamba Yanga alicheza tu mpira wa chini peke yake, lakini hata walipohitajika kugombania mipira ya hewani dhidi ya Prison kuna sehemu ambazo walifanya hivyo. Na angalia hata goli la pili. Kwanza Young Africans wachezaji wao tunasema hawajapewa yale majukumu ya kusema kama wewe ni namba 11 unatakiwa ubaki huko huko upande wa kushoto, ama kama wewe ni namba 7 ubaki huko huko upande wa kulia. Wanapewa ule uhuru, labda kama wanataka kutengeneza combination fulani hivi, wanaweza karuhusiwa hata wachezaji watatu wanne wakaenda upande mmoja, na ndicho kitu ambacho kilichotokea kwenye goli la pili. Goli la pili Faridi alikuwa upande wa kushoto, Saido alikuwa upande wa kushoto, lakini Bryson pia alikuwa upande wa kushoto, na nyuma yao kidogo alikuwa Faisal. Faisal nafikiri alikuwa nyuma yao kidogo kutokana na kwamba Aucho tayari alikuwa ashafanya forward movement, kwa hiyo Faisal akaenda kukava ile nafasi ambayo imeachwa na Khalid. Kwa hiyo kulikuwa kuna wachezaji zaidi wa wanne wa Young Africans kwenye upande wao wa kushoto, upande wa kulia wa Prison. Na hiyo si tu kwamba itajaza tu idadi ya wachezaji wa Yanga upande mmoja, lakini itawalazimisha pia walinzi wa Prison kujaribu kwenda kufanya marking ule upande. Na ndio maana hata ulivyoona baada ya Saido kupiga ile cross, kulikuwa hakuna wale walinzi wakati wa Prison ambao walikuwa wanamfanyia marking Aucho, na unajua umbile la Aucho ambalo alonalo, ana umbile kubwa. Nafikiri mtu ambaye alikuwa anamfanyia marking Aucho ni Michael Ismail, na Michael Ismail umbile lake si kubwa, sawa, ana nguvu za kutosha, lakini hana ile umbile kubwa, ni mfupi kiasi fulani. Ndio maana anacheza fullback. Kwa hiyo kwake hata Michael Ismail kwake ilikuwa ngumu yeye kusema labda angeweza kupambania mpira wa hewani na Aucho. Kwa hiyo Yanga jana si kwamba tu mpira chini, mpira wa hewani pia walikuwa wanaweza kupambania vizuri.
Jana na yule tofauti ilikuwa ni nini? Maana inaonekana kabisa kama hakuwa na madhara.
Nafikiri center forward kwangu mimi huwa anatafsiriwa na huduma. Mechi waliocheza dhidi ya nani? Ihefu.
Yes.
Nafikiri huduma alipata za kutosha sana, crosses zilipigwa nyingi sana,
Hata mabao yenyewe aliofunga unaweza ukasema they were easy goal kwa sababu ilikuwa ni clear chances alizopewa.
ya chances zilitengenezwa. Nafikiri Prisons hawakuruhusu Yanga kupiga cross nyingi, lakini pia Prisons walicheza kwa intensity, so walikuwa aggressive sana, yani walikuwa hawaruhusu sana Yanga space. Walikuwa wanajua kama ukimpa Saido, Aucho, sijui akina Faridi, ukiwapa space manake watakuletea matatizo mengi mno. Kwa hiyo walikuwa wanafika sana, wanakuwa compact.
Na George, mara nyingi dakika zote alizokuwepo uwanjani Makambo alikuwa ameligeukia, amelipa mgongo lango la Prisons.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anacheza link up. Sio mbaya kwenye link up, ni kama vile Giroud. Anamrudishia mtu, anajaribu kutafuta space, pasi zinaendelea kwingine, yeye anarudi kwenye position, hamna kitu. Hamna chance clear ambayo muangukia, unaweza ukasema huyu jamaa amewakosti leo Yanga.
Tutarajia kumuona.
Lakini ya nilikuwa nataka kuongeza hapo hapo kwa Legendary, lakini tunajua kwamba nafasi kama ya mtu Makambo umeshapata mabao matatu, tulikuwa tunategemea labda ingekuongezea confidence uendelee kufunga, kwa sababu ndo kazi yako hata hivyo kufunga, lakini kitu kama hicho unakikuta hakitokei pia mara kwa mara katika upande wa ligi kuu. Legendary, Unadhani huko mbele safari itakuwaje?
Bahati mbaya, yani wale wapinzani Mwanaidi ndani ya wiki moja walikuwa tofauti. Yani EF ni timu tofauti na Prisons.
Kwenye quality.
Kwenye quality, kwenye kama alivyosema George, marking na tough game intensity ya mechi, aina ya uwanja. Yani hakuna mshabiki wa Yanga ambaye anaweza akamlaumu Makambo kwa kutotupia jana kwa mfano, kwa sababu hakuna nafasi iliyomwangukia kwa sababu this was clear chance, au hakuna kitu binafsi ambacho angeweza kufanya. Na kama tulivyosema, EF kusema kweli walikuwa ni weak team kulinganisha na Prisons. Kwa hiyo huwezi sio kwamba alikuwa hataki kurudia, na kwanza kocha alimzawadia ile nafasi. Unajua mimi nilikuwa najua Mayele labda hayupo kabisa, lakini kitendo cha kwanza Makambo ni zawadi kutokana na hat-trick yake ya last week.
Performance, yes.
Ya, lakini mambo ya kwenda sawa, being honest, kwa sababu hata huyu Mayele anafunga sawa, lakini kuna game nyingi tu ameondoka bila kama timu haicreate.
Bila kufunga. Yes.
Yanga jana wameongeza sifa nyingine tuseme labda ya ubingwa. Ukiangalia Yanga ina wafungaji wengi tofauti msimu huu na wengi vile vile ni midfielders.